Ya wazee wetu walipokuwa wanatuelezea kuhusu samai. Hatufanyi upuzi. Faida yake wamesema sikiza ya sawa, yani sikiliza yalo sawa. Samai ni dawa, tena imejaribiwa. Hii ni mujarrab kwamba samai ikisomwa yule ambaye ni mgonjwa maradhi yake yanapoa. Samai kuwa ni dawa, lakini inataka ule uchamungu na imani kwamba samai, mimi ni mgonjwa, lakini samai nikipigiwa, nikisomewa, maradhi yangu yatapoa. Imejaribiwa kwa maulamai waliona yakini kwamba samai huwa ni dawa kwa wao. Sasa walipokuwa ni wagonjwa wanaumwa, wapo vitandani, samai iliposomwa nyoyo zilifarajika na watu wakaamka vitandani. Ndio asli ya samai. Hawa ndio watu wema waliotuwekea mambo kama haya. Kasida zile za samai zikipigwa, roho yako inatulivu. Basi mgonjwa yule ambaye ana yakini kabisa na imani yake imetulia, basi mgonjwa yule ananyanyuka kwa ajili ya samai hii iliyosomwa hapa leo. Maradhi yote tulionao tuwe na yakini leo yanaisha. Tumwangalie Al-Alim Al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Laili. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Bisef pale Lamu pale. Yule kuona maulidi yanavyosomwa, samai inavyosoma pale Riadha pale, alichukua ahadi kwamba yeye ataivunja ile Riadha, ataivunja kabisa. Habib Saleh akamwambia basi, ala kuli hali, kama unaweza kuivunja kwa ajili ya samai inavyosomwa na kwa ajili ya maulidi, basi kama una uwezo kuivunja Riadha, wewe kaivunje. Yule bwana alipata safari akaenda huko visiwani kule katika visiwa vya Lamu. Yule bwana alifariki huko huko.
Sallu ala rasul.
Baada ya kusikia kwamba bwana Bisefu amefariki kule, sasa vyombo vya baharini vikaondoka kule kwenda kuifuata maiti. Wakakutana na maiti nao ipo njiani kwenye chombo. Sasa kwa furaha ya watu wa pale Lamu wakaanza kujimwaga baharini pale kuogelea kwa furaha kwamba Bisefu amekufa, kwa ajili alikuwa ni mpinzani mkubwa anayepinga samai na maulidi, anataka kuibomoa Riadha. Vyombo vikafika mpaka bandarini pale Lamu. Zafa ikaanza inaelekea Riadha kwa Habib Saleh. Habib Saleh bin Ali Jamal al-Lail wakati huo alikuwa na umri wa miaka 90, yupo kitandani hanyanyuki. Zafa imeenda mpaka nyumbani kwa Habibi Saleh. Kasida ikawa inaimbwa. Kasida inaimbwa kwenye zafa, na zafa zimefika mlangoni kwa Habibi Saleh, ana umri wa miaka 90, yupo kitandani. Habibi Saleh kusikia ile kasida, tujikumbushe ni kasida gani? Na hapa tumkaribishe Habibi Saleh, tuwe pamoja na yeye. Habibi Saleh, kasida ilikuwa inaimbwa, akanyanyuka akawa mzima, akawa anacheza kwenye zafa. Kasida yenyewe ilipofika pale, waman adhalna wa harabna asalu baliya yusibu aqlu khabal.
Alaish ta'dhil wa nahnu fi tariqa sawiya atatu fawqa al-am. Habi Saleh akanyanyuka akacheza. Wakati huo miaka 90 upo kitandani hanyanyuki, lakini kasida ilimnyanyua Habib Saleh. Tumswalie ni Mtume. Vijana, hebu kama tadufu, hebu tucheze zafa kama Habib Saleh alivyonyanyuka. Marazi letu yote leo yapone leo, wagonjwa wote. Ubsut lana khayra fadlik fi bisati radiya ya daima lam yazal. Ubsut lana khayra fadlik fi bisati radiya ya daima lam yazal. Bijai khairil wara nasluk tariqa sawiya lana kull hal. Allah ubsut lana لفي بسات الرضية يا دائما لم يزل. أبسط لنا ما لم يزل بجاه خير نسلك طريق السوية واصلح لنا كل عام. ومن عذلنا وعاربنا عسى بليا يصيب عقله خبر. Imba kwa sauti sasa.
Wewe mfuko uko wapi?
Tumswalieni Mtume.
Salli wa sallim alayhi.
Hawa ndio wazee waliotuwekea, hawa ni watu wema waliotuwekea mambo kama haya. Sasa wewe tupige vita tutakavyopiga vita, sisi ya kwetu yanaendelea. Ndugu zangu, tutakapomuona shekhe wetu wa kitwarika, kwa mfano kama Sheikh Samir, ukimwona tu wewe kazi yako ni kumswalia Mtume. Shekhe yote wa kitwarika, wewe ukimwona mswalie Mtume tu bwana. Lakini yule asiyependa haya kutupiga vita, wewe ukimwona tu wewe piga audhu billahi tu, wewe sema audhu billahi minash shaitani rajim. Hawajui faida yake. Wewe mtu saa zote una hasira tu bwana, saa zote hasira, saa zote umenuna, hata kwenye swala tu istau istau, hasira kweli. Yani watu saa zote wamenuna, hawana akili hawa bwana. Hata kwenye swala pia istau. Nilikuwa naweka mazingira vizuri, nimeambiwa kazi yangu nimkaribishe mudhir shekh wetu Sheikh Samir bin Sadiq hafidhahullahu wa raahu inshallah. Hii nafasi yake, na mimi siku zote wanasema pakiwepo mgeni basi karibishe mgeni, japo mimi kuzungumza ndio fani yangu, basi kuzungumza mpaka nikasahau. Ilikuwa tayari naenda hivyo, lakini nikawa kwa Sheikh Samir yupo hapa. Basi inshallah chukue fursa hii mudhir Sheikh Samir, kwa heshima nikukaribishe, basi uzungumze na wanafunzi wako, vijana wako, wazee wetu walioko hapa, wazee wako na mashehe wetu wote na maimamu wote kwa jumla, na kina mama wako pale, inshallah wapo tayari kukusikiliza. Tafadhali, nashukuru inshallah.